Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tuendelee na somo letu, sehemu ya pili ya somo linalosema kutambua unabii. Sasa ninawezaje kutambua unabii? Hebu twende tukasome katika kile kitabu cha Mathayo 24:24. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sasa unaweza kuona, lakini neno la Mungu linasema basi nimekwisha kuambia. Sasa unaweza kuona kwamba watatokea, maana yake tayari Yesu alitoa unabii kwa habari ya ujio ya hawa makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa tunajifunza kwa habari ya manabii wa uongo. Unavyozungumza kuna watu wanazungumza kwa habari ya manabii, lakini pia ukumbuke na Wakristo waongo wapo. Hasa hawa ni wapi? Lakini leo tunajikita kwa habari ya manabii. Sasa uweze kusema kuona kwamba tayari Yesu alitoa unabii akasema watakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo. Maana yake kama watakuja lini, kipindi gani, wakati gani, muda gani, saa ngapi? Sasa hebu tuone neno la Mungu linavyosema katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa kwanza. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema, neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili twamjua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Unaweza kuona unavyozungumza kwamba watakuja manabii, maana yake tayari wapo. Unavyozungumza manabii, kama nilivyotangulia kwenye somo la kwanza, nabii maana yake ni mtu. Kuna unabii, unabii ni ujumbe, halafu nabii ni mtu. Sasa ile roho ndio inayotenda kazi ndani. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Sasa hiyo roho unaijaribuje? Neno la Mungu linasema kwamba manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu, na kila roho ikilio kwamba Yesu amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja, aya, na sasa imeshakuwako duniani. Neno la Mungu linasema ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hao, neno la Mungu linasema sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili mwamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Unaweza kuona manake kuna roho mbili, kuna roho wa kweli na roho wa upotevu. Sasa unawezaje sasa kutambua kwamba hii roho inayonena ndani ya yule nabii ni ya Mungu au sio ya Mungu? Unawezaje kujua? Wewe ambaye unanitazama unanisikiliza, sikiliza, Tanzania yetu hii, manake huduma ya kinabii ilichelewa kuja. Huduma iliyoanza kuingia ni huduma ya kimchungaji, ya kipasta. Hii ndio iliyoanza kuja, manake hapakuwepo na mitume, hapakuwepo na manabii, bali ilikuwepo huduma ya kichungaji. Sasa na wainjilisti, japokuwa wainjilisti watu wanaonaga ni wadogo, lakini ni watu wa hatari sana. Sasa hii ndio huduma zilizoanza. Ndio maana sasa huduma ya kichungaji ikaanza kuwapinga manabii, ikaanza kuwapinga mitume. Kwa na watu wakaanza kusikilizishwa, kutazamishwa kwamba jamani, kuweni makini. Sasa hivi kuna manabii wa uongo wengi wamekuja. Sikiliza, sio sasa hivi wamekuja, tayari maana yake walikuwepo tangu kitambo. Sio kwamba sasa hivi ndio wanakuja, wapo. Sasa jukumu lako mtu kama mtumishi wa Mungu asikwambie tu kuwa makini. Ili umakini wangu niwe makini, lazima niwe na fundisho la kujua. Sasa umakini na upataje kama sijaelekezwa kujua? Ila mtu tu amejihami, jamani, kuwa makini, maana yake bado sijabainishiwa, bado sijaambiwa. Sasa ndio maana unakuta ile huduma za kichungaji zinapinga manabii, zinapinga mitume, na watu wametengenezewa, watu wamejengewa ndani hofu, wamejengewa mashaka, Na yani kwamba jamani, kuwa makini. Sasa umakini upi nitaupata pasipokuwa na elimu sahihi ya kujua? Sikiliza nikwambie, huwezi ukajua unabii wa uongo na wa ukweli kama huna elimu ya kweli ya neno la Mungu. Lakini endelea kufuatilia, utaweza kupata maarifa ya hali ya juu kuweza kugundua na kubainisha vizuri kwa habari ya unabii wa kweli na unabii wa uongo. Sasa unaweza kuendelea, unaweza kuona. Kwa hiyo sasa maana yake kwamba watu wengi leo wanalalamika sana kuhusu manabii, wanalalamika sana. Sasa hii ni roho inatenda kazi, na hii roho haitendi kazi kwa nabii peke yake. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema kuliondokea walimu wa uongo katika wale watu, kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, lakini kwenu watakuja walimu wa uongo. Sasa kumbe kuna walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo. Sasa utawezaje kujua huyu huyu anayekuambia jamani, chukua tahadhari, pengine anaweza kuwa ni wa uongo, ila wewe uelewi. Sasa unawezaje kujua kwamba huyu ni wa uongo, mwalimu wa uongo, mchungaji wa uongo, nabii wa uongo, mtume wa uongo, mwinjilisti wa uongo? Utawezaje kubainisha? Huwezi kujua pasipokuwa na elimu. Huwezi kujua pasipokuwa na ufahamu wa Mungu wa kweli. Lakini Mungu ashukuriwe, Baba wa mbinguni Yesu Kristo, kwa neema yake nyingi na rehema zake aliyotukirimia. Utaweza kwenda kuelewa vizuri, kubainisha, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisukumiziana, yule ni muongo naye huyu na yeye akisimama na ubiri tu anamhubiri mwenzie, akisimama naye anamhubiri mwenzie, jamani kule msiende, jamani kule usikanyage, elele, maneno mengi. Sasa nitawezaje kujua? Kwa hiyo endelea kufuatilia somo hili. Lengo la somo hili kuweza kukubainishia uweze kuelewa kwa habari ya unabii wa kweli ni upi na wa uongo ni upi, mchungaji wa kweli ni upi, mchungaji wa uongo ni upi, na mwalimu wa ukweli ni upi na mwalimu wa uongo ni upi. Utaweza kujua vizuri, sio maneno yangu, bali neno la Mungu ndio litakuwa linazungumza, neno la Mungu ndio litakuwa linasema, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hili mwamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Maana kuna roho mbili zinafanya kazi. Kuna roho mbili, kuna roho ya kweli, kuna roho ya upotevu. Maana yake unapozungumza roho ya kweli ni ipi? Roho ya kweli ina uzima, roho ya kweli maana yake roho ya upotevu ina mauti. Sasa yale maneno unayoyasikia, yule anayenena, awe mchungaji awe nabii au mwalimu, anayenena kile kinachonena ndani yake ni roho ya Mungu, utaweza kujua. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia somo letu zuri kwa habari ya kutambua manabii na unabii. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, niko kwa Morombo Arusha, pia tuko pale Dar es Salaam Kinyerezi. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Amen. Somo hili ni la muhimu sana kwako, litakufungua, litakuacha huru, litakupa maarifa, litakupa akili, litakupa uweza, litakupa ujuzi, litakupa kupambanua, litakupa kugundua vitu vingi hata vilivyo katika giza. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Amen.